Msanii wa kwanza kusainishwa na lebo ya Rayvanny Next Level Music, Mac Voice, amewaacha watu wengi na maswali mengi baada ya kuweka post ambayo imeandikwa tu Sarah, alafu akaongeza emoji za love, na katika caption akawa ameweka emoji za mwanaume na mwanamke. Wengi wametafsiri kwamba Sarah hili ni yule yule tunayemfahamu aliyekuwa mke wa Harmonize. Tafsiri hiyo vile vile imetupeleka mbali zaidi kusema kwamba kwa kile kinachoendelea, ambapo Harmonize yuko katika mission ya kutaka kumrudisha tena aliyekuwa mpenzi wake Kajala, na unafahamu kwamba Kajala ni mama wa Paula, Paula ambaye ni mpenzi wake na Rayvanny. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, hii mission yake Harmonize kutaka kumrejesha tena Kajala katika maisha yake lazima itaumiza upande wa Rayvanny na Paula, kwa sababu unajua hizi ni pande mbili kinzani kweli kweli, na uhusiano huu ulileta drama kubwa sana. Kwa hiyo hii inaonekana kwamba kwa kile ambacho Harmonize anakifanya, upande wa Rayvanny hujafurahi, na sasa pengine Mac Voice anaamua kununua kesi ya bosi wake kama ambavyo aliwahi kufanya Ibra baada ya kununua kesi ya Harmonize na Rayvanny na kutoa this song ambayo ilimlenga Rayvanny. Sasa ameweka hii Sarah, na ukiangalia comments hapa watu wengi wanasema kimeumana, Hamo atakuua. Mwingine anasema Sarah wa Makonde ama. Sasa amekuja kuweka msisitizo zaidi katika posti yake ya pili, ambapo ameandika kile ambacho kinaonekana ni mashairi yatakayopatikana katika huu kama utakuwa ni wimbo. Ameweka vile vile picha ya mwanamke kwa nyuma ambaye anaonekana kama ni Sarah vile vile. Alafu akaandika kwao kuna korosho, ila mapenzi yake alikuwa michosho, alikupendea posho, ila mimi nitakupa moyo hadi kongosho. Kwa hiyo unaona hapa hii inakwenda direct kabisa kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize anatokea Mtwara kuliko na korosho, lakini pia watu ambao wamekuwa hawampendi Harmonize wamekuwa wakimuita pia korosho. Kwa hiyo unaona alivyo connect hiyo, na vile vile kusema kwamba pamoja na hivyo walikuwa na michosho, na kusema kwamba alikupendea posho, kwa maana Harmonize alimpenda Sarah kwa pesa, kile ambacho watu walikuwa na hisi hivyo. Hii inaonekana wazi kwamba ni Mac Voice kutaka kuinunua kesi hii kwa kile ambacho Harmonize anakifanya. Upande wa Rayvanny na wenyewe unajibu kwa namna hii. Kwa hiki ambacho Mac Voice amekipost, anaashiria kwamba anamtaka Sarah awe mpenzi wake, na wafahamu kwamba Sarah alikuwa ni mke wa Harmonize. So ni uchokozi huu bwana mdogo anataka kufanya dhidi ya Harmonize, and unajua kitakachotokea ni nini. Naona hapa comment yake Baba Levo ameweka emoji ya kucheka, alafu kuna mtangazaji mwanangu Nel B ameandika stop it kid, itakuumiza career yako. Mwingine anasema mbona kama Sarah wa mjomba Nchumali wa Harmonize au kijana hatukuelewi. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo watu wameanza kupata maswali mengi kwamba kipi ambacho bwana Mac Voice anataka kukifanya, lakini kwa vyovyote vile ilivyo inaonekana kwamba kinaelekea kwenda kuumana na hii issue inakwenda kuchukua sura nyingine. Kwa upande wake Harmonize, by the way, Jumatano hii ameendelea kuendelea na mission yake, ameweka picha ya zamani sana ya Kajala, lakini pia amekuja kuweka ngoma yake Mwana FA ambayo inaitwa Kama Zamani. Yale mashairi ambayo ana rap Mwana FA yanaendana kabisa na kile ambacho Harmonize anapitia sasa hivi, akiwa anataka kuteka kwa mara nyingine tena moyo wa Kajala. So let us wait tuone Mac Voice anaelekea wapi na hii situation nzima. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.